Akipesh Musau, si unyoe, si unyoe. Kwani kunyoa ni shilingi ngapi? Pesh Musau, Big Daddy amekuanika, nyoa. Kwani wanawake hamnyoangi huko? Mtu ako na mafuzi mpaka huko kwa mkunduthe. Nyoa please. Just shave.
Umesikia? Huyo ni mpasuka macho aka Mwiti. Analalamika, ako very traumatized, kizungu hicho. Labda hujamsikia nikusikilizishe tena. Mwiti anakuambia ako very very traumatized. Hiyo hicho kizungu hicho. Hajalala usiku kucha. Mwiti hajalala jana usiku kucha baada ya kuona Karura Forest ya duniani kabla hajafika ahera. Msikilize vizuri.
Akipesh Musau, si unyoe, si unyoe. Kwani kunyoa ni shilingi ngapi? Pesh Musau, Big Daddy amekuanika, nyoa. Kwani wanawake hamnyoangi huko? Mtu ako na mafuzi mpaka huko kwa mkunduthe. Nyoa please. Just shave. Akipesh Musau, si unyoe.
Tunaomba unyoe madamu. Mambo lechwa nalia. Sasa mimi na we Malebo. Wewe unajiita Malebo. Nimesikia mahali unanizungumzia, sijui unatafuta kitu gani. Wewe mimi siongeagi na wewe. Wewe unajiita Malebo wewe. Nimeingia kwa kina FYP ukisema unaongeaga na mimi na unanijua vizuri. Tunajuana wapi madamu? Wewe cheza ligi la wewe, hata kama umesubscribe hapa kwangu, lakini tusizoeane. Usiniletee mambo yako tafadhali. Jiheshimu. BK sina maneno, sinaga inbox na mtu hapa. Nimekuwa kwa kina FYP huko. Nikasikia kabisa unaongea. Pigana vita na kina wakina wanaitwa nani hao? Hao wakina nani hawa? Anaitwa nani huyu? Wakina Paulina, wakina Abadance, hao ndo ligi yako. Usiniingize kwenye drama chip chip. I'm very very sorry. Wakina Mafla huko, hao ndo size yako madam. I respect people but stop, stop mara moja kuongea uongo juu yangu. Nilikusikia na masikio. Nilikusikia Malebo, nilikusikia na masikio yangu. Ni kama umechanganyikiwa. Very we stop hizo mambo. Nitakupiga. Nitakubeta hiyo na msusu te. Hapo napo sijui nimeongea lugha gani. Naelewa. Unaelewa sasa. Sasa mbona umeenda kusema uongo sasa? Nilikuwa nakusikia. Usiseme uongo kupitia jina langu. Hata wewe unanisupport kivipi yani? Ni mara chache sana. Naweza nikakuhesabia ni watu wangapi ambao unaongea nao TikTok hapa. Hawazidi hata watu watatu. Wewe Malebo. Sandra, niko busy naingia kwenye chai. Sio muda wa kuja kunichosha akili. Naingia kwenye chai kwanza, subiri. Nilikuwa naonya kwanza Malebo hapo. Unajua Malebo huyu naye akili yake ni kama zero na ningoje ninywe kinywaji. Ni focus na mtaratara. Malebo, hata Malebo hata sijaona hiyo gift kubwa kubwa umenitumia hapo, labda niseme Malebo, hata ukinisemea uongo niitikie tu. Unajua vitu kama hivi lazima unielevate kidogo. Hata nione mnyama amepita hapo, hata ukinisemea uongo huko nitaitikia tu kweli. Bosskhan nilinyonga naye nasema ni ukweli tulinyonga tu, naitikia. Bosskhan ni mwizi wa nyege na mimi nasema ni ukweli kabisa anachokisema na kusapoti kwa uongo wako. Sasa nitakusupport hapo sasa. Hapo sasa, hapo sasa Malebo umeongea. Tunaongeaga kabisa, tunaongeaga Malebo. Ni ukweli kabisa. Wakukome hao walikuwa wanakutania tania, wakukome. They don't know you. They don't know where we come from. Hapo sasa. Ala, Hamisi unacheka. Malebo tunajuana sana. Makofi kwako tafadhali Zobi Zobi. Ndivyo inavyokuwaga hivi. Ndio unatakiwa kucheza hivi. Hata ukisema kesho BK amenitumia mboro yake nimeiona, na mimi nitasema ni ukweli nilimtumia. Lakini unajua nitaitikia kwa kuwa najua ulicheza kama wewe. Mimi kwa sababu hata nikiitikia kwani wataniua? Hawana cha kunifanya. Nitaitikia tu na maisha mengine yaendelee. Si unaelewa?
Hamisi amecheka yake yote. Aya. Peshi Musau uko wapi? Peshi Musau ndo tunaanza guys. Peshi. Maji pandisha Sandra hapana. Sandra amelewa, sitaki vurugu. No. Ametoka Big Daddy, ametoka wapi? Amekuja hapa no. Na ni muda nianze kwanza niongee kilichonileta, nimalize kipindi changu kwanza ndo nipandishe watu wengine. Tafadhali respect that. Nimetoka kazini na kimbia kimbia, nimechelewa. Petronia. Peshi Musau. Last week nilikuambia hapa, nikikwambia kwamba jicho langu la kumanina linanionyesha ukiwa uchi wa mnyama na mavuzi marefu kama dredi za Bob Marley. Ukanaambia haiwezekani BK, nitakupatia lioni 10 nikianikwa. Peshi Musau, naomba uje hapa, nina recording ukiniambia hapa kwangu. Ukianikwa na Big Daddy utanitumia lioni 10. Peshi Musau, jitokeze hapa unitumie lioni zangu. Tuma lioni zangu haraka sana. Mimi kama Prophet Khan nikikwambia kitu ujue nimeona mbali. Majirani alisema hakusema, si mlikuwepo hapa? Alisema akiwa kwa guest yangu hapa. Eti Big Daddy akinianika na kutumia lioni 10. Petrolonia. Petrolonia. Petrole. Lioni 10 nazihitaji hapa. Lakini sasa utazitoa wapi ikiwa hujanyoa mavuzi? Hapa ndo unaposhtuka sasa. Hapo ndo unapoishiwa nguvu. Utapata wapi lioni 10 na mavuzi yenyewe hujafanya waxing? Kweli, lakini yangu utalipa. Ahadi ni deni, ya kwangu uondoki nayo Petronia. Petronila. Jina gumu kama mafuta ya nani kutoka Irani. Petronia. Nilikuambia utakuja kuanikwa na Big Daddy ukakataa. Sasa angalia. Angalia kinachoendelea. Majirani, ghafla binvu. Nilikuwa kwenye mtaratara wangu jana kama kawaida, mnavyojua mambo ni mengi, too much information. Tukienda kimbikimbi, udanye umeshika, udanye ni moto. Sijui ni kitu gani kilitokea. Mimi naye ni nani? Nikapatwa na nyege. Nyege ya nini? Ya udanye. Nikachukua simu yangu. Nikasema a, ngoja nilikuwa naongea issue gani? Ya Hannah Benta na Steve Nice. Udanye imeshika, Steve Nice akaona mambo ni mengi, akaona sitaki kupigana vita na kipenzi cha warembo. Akasema sasa hii story achana nayo. Nikaambia kama niachane nayo sasa na nimeshaongea kwa inaniuma, inabidi utume visa. Pilot ya kuwa mtu mbaya alirusha mnyama baba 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 wa. Nikashtuka, nikasema mtume, nikasema hiyo story imeisha, but sikuishia hapo. Nikamcall out kwamba alichokifanya kwa Rachel Thomas sio kitu kizuri. Simu likuwepo. Maisha yakaendelea. Thank you my darling, thank you so much. Barikiwa, barikiwa sana sweetheart. Kidogo kidogo ghafla binvu. Steve Nice akiwa anaongea na mimi, nilishtuka. Damaris Obiero amempiga teke Big Daddy, teke la makende. Simulisikia? Nikasikia Big Daddy wa anapiga kelele utafikiri mwadhini msikitini. Nikasema haiwezekani. Nikamwambia Steve Nice, what is going on there? Niliongea kizungu. Akaniambia wait BK. Nikamwambia hapana, nimesikia sauti Big Daddy amepigwa teke ya makende. Hebu chungulia kama anaendelea vizuri. Steve Nice akaenda, alikuwa hajamute. Kufika pale nikasikia Obiero amewaka moto, tukamutiwa. Nikasema la, sasa hii udanye inatupita vipi hii TikTok? Haiwezekani. Na mimi meza yangu ni meza ya chai. Lazima tujue Damaris Obiero anampiga nini Big Daddy na kwa nini akumpiga ngumi, anaamua kumpiga teke ya makende. That's too much information guys. Mbona achagui kokote anapiga makende? Au labda alivyogundua tu Makende alimuingia kwa Peshi na yeye pia aliwahi kumuingia before. We don't know. Tuliambiwa jana na Steve Nice kwamba walishare. Mbona mtapuru sasa? Kidogo kidogo nampigia Big Daddy. Big Daddy ndio huyo hapo. Big Daddy ni kama ako na trauma guys. Big Daddy ni mtu ambaye amejikatia tamaa na maisha yake. Ni mtu ambaye hajali chochote, anytime soon anavyosema kwamba anataka kufa, ye hajali. Ni mtu ambaye nimemuelewa hivyo. Na ukitaka kumesi na Big Daddy, we ingia, yaani kukuanika sio shida zake.
Ogopa mwanaume ambaye anaanika mwanamke na yeye mwenyewe anajianika na sura yake inaonekana, na akijua na familia na wake na watoto. Inamaanisha kitu gani kwenye akili yako? Huyo mtu hayuko sawa. Huyo mtu hayuko sawa. Big Daddy hayuko sawa at all. Huyo ni chizi fresh. Kidogo kidogo anapiga stori za hapa na pale. Ni tukio kwenye simu, akaniambia basi nakuja kwako. Anapokuja kwangu akaja mwanaume anaitwa Danko. Danko ambaye tulikuwa kwenye kikao na Wakisii juzi. Wakiongea mwana mrungo shikishika shinkanka shikirikishinkanka, wanaongea Kikisii. Nikasema hapa sitoki, nikarekodi hiyo live yote kwa sababu nilijua kuna chai. Unajua Wakisii pia mnatuchosha. Mwa mnaongea lugha ambayo watu wanaelewa. Nilisikia kama ni Kichina kinaongeleka hapo. But nikasema lazima nirekodi, nitafute mtu ambaye atatufanyia translator, tujue ni mambo gani ambayo yanaendelea kwa hiyo live. Nisingeweza kuondoka bure bure. Nilisikia shikishinkanga kishikinku mbirikishishe musaja musaja musaja, nikasema hakuna cha msaja. Kumbe ni Danko anaambiwa kwamba Danko, unamdhalilisha mke wako na watoto, unakuja kupatana na mwanamke ambaye anaitwa Pesh. Kwanza walikuwa hawamuiti Pesh, walikuwa wanamuita eti ni Malawa TikTok kwa Kikisii. Emalaya TikTok, imalaya, imalaya TikTok, hivyo walikuwa wanaongea namna fulani hivi. Hii inanichosha akili guys, mniache hivyo. Yeah. Unasikia? Unatuchosha wewe kumbe Danko ana mke na watoto. Na kumkatia tiketi Pesh eti ni pesa za mwanamke ambaye alichukua akaja kumkatia tiketi Pesh. Sasa Wakisii wakamwambia Danko inabidi aende kuomba msamaha mke wake kwa kumwaibisha, kwa sababu eti baby mama wake au mke wake ni mtu ambaye anaheshimika kwenye kabila lao huko. Yashira geti. Nikasema sawa. Nikasubiri Danko aombe samahani, wapi? Hakuna cha kuomba samahani wala nini. Asubuhi asubuhi nasikia Peshi ameenda kumwonyesha kipochi manyoya, kumnyongesha. Danko sangapi asione mambo wazi wazi. Alikuwa amevua baji ya Peshi, akarudisha baji na ile tiketi alikuwa amefanya cancelled. Amebuki nyingine kumbukia Peshi baada ya kunyongeshwa na kugundua kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani ambaye Big Daddy hataki kumwacha. Ana utamu kiasi gani ambao Big Daddy na umalaya wake wote aliwahi kuufanya. Huu utamu ni utamu wa aina gani? Lazima na mimi nirambe chumvi kwa asali. Kirani was too much information. Watu wa TV, utafocus na udanye au utakula TV? Kwani TV ina issue gani? Inanumiza akili nyinyi. Ni nini tatizo? Mna wazimu? Hivi nikikwambia hiyo TV na kusaidia kitu utasema ni kitu gani hapa? Umekuja kuniangalia mimi, umekuja kuangalia TV. Na unijibu. Nijibu. Akiwa daku hawa. Waambea mko kila kitu kinawahusu kwa hii platform. Yaani mmekuja kunichunguza. Haya niambie hata na mavuzi mangapi? Sema na mavuzi mangapi kama unajua kuangalia kila kitu. Eti good. Hapo sasa. Hapo sasa wapi? Olundi. Mambo yakawa mengi, mambo yakawa mengi majirani. Kidogo kidogo Danko akapanda hapa juu. Danko ndo alianza kumuongelea Big Daddy. Big Daddy akamwambia achana na mimi. Kidogo kidogo Peshi akaja. Peshi alipokuja hapa akaambia Danko shuka hapa, sitaki kubishana. Big Daddy akasema hapana. Danko, bibi yako Peshi amekwambia ushuke. Sitaki maneno na nyinyi. Shuka. Alikataa. Mambo yalipoanzia hapo. Mtume. Mama, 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 mama. Majirani, hizo video mmeziona vizuri. Sasa mimi ninazo original. Yo. Mama, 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 mama. Natetemeka. Roho Mtakatifu ananiingia. Huu ni Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakabifu. Ni Roho Mtakatifu jamani.
Wewe mama. Peshi ana mavuzi 12,327. Sentimita ni 800 kwa 700. Hajanyoa. Hapa katikati ni sawasawa alipigwa shoka. Najaribu kumuuliza Big Daddy, kwa nini hukumshauri Peshi kama bibi yako kipindi chote hichi, umwambie aweze kunyoa haya mavuzi yote haya? Big Daddy akasema kwamba hivi karibuni alikuwa anapitia magumu, huku akimeza dawa zake hazifanyi kazi. Kumbe eti mavuzi ya Peshi yalienda yakastiriwaya tarimbo ya Big Daddy, sasa hivi ina viupele, imejaa mapele. Tafikiri mgonjwa wa Ebola anataka kukata roho. Na akasema kwamba mbali na hapo, eti si mavuzi tu ya hapa mbele, alisema hata nyuma amefuga Karura Forest. Big Daddy hajaishia hapo. Alijana aliamua kumwanika Peshi uchi wa mnyama. Uchi wa Peshi umeanikwa akijipiga vidole. Unasikia? Anachukua vidole anaingiza kwenye kipochi manyoya, anatia kwa mdomo nga. Anarudisha tena kule chini. Sasa nikajiuliza, pu shaitani alaniwe. Nikajiuliza hizi ni mambo gani hizi? Mbona anaingiza vidole 7 huku chini, alafu pia anaramba kwa mdomo? Yaani alikuwa alafu namna hiyo, full of shit. Kapunye kwa hapa, yuko hapa, hawezi kosa. Unajua adui yako ndio anategemea, ndio anakuangaliaga zaidi kuliko marafiki. Tumpigie Bwana Yesu makofi huko aliko ya. Full of shit. Nikasema hizi ni mambo gani hizi? Peshi aliingiza vidole kimoja kimoja huku akijishika matiti. Big Daddy nani nani? Anatafuta harimisi ameikosa. Akachukua blue band ya mkate. Big Daddy anatafuta harimisi guys, ameikosa. Blue band ya mkate yenye chumvi kwa umbali akaipaka kwa mkono, huku Peshi anajishika matiti akiingiza mkono kwenye kipochi manyoya. Big Daddy anakimbilia blue band, anaipaka kwa mkono, anaanza fyoko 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 fyaka shikiri shakala shikiri shakala, akichezesha akichezesha akichezesha. Mtoto wa Mkamba, yani upeshi huu ni mwizi wa nyege. Kidogo kidogo miwani ikaanguka pa. Katika kunyonga miwani ilianguka. Badala ya ingize vidole kwa mbele akaingiza kwa nyuma na vidole vikaingia. Big Daddy naye hajali. Vidole huku nyuma mavi kunuka, mavi kunuka, mavi kunuka, mavi kunuka. Najiuliza kunaendaje? Big Daddy kumbe baadaye pia alikuja kumwambia kwa hiyo video. Anamwambia baby vaa miwani. Ni kama nani Peshi kivua miwani, nyege za Big Daddy huwa zinapotea. Kwa sababu huwa anabadilika, anakuwa kama shosho wa miaka 70, 80 years huko 90 years, huwa ana change. So alimwambia vaa miwani haraka sana, ni kama namuona marehemu shangazi yangu alokufa 1920 huko. Peshi akavaa miwani yake, akanyongesha nyongesha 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 ikaisha. Sasa basi, ile siku ambayo Danko yuko hapa na Peshi akiwa hapa, Peshi anatumute. Jicho langu la kuona mbali nikawaambia Peshi huyu ataanikwa hivi karibuni. Na hivi ninavyoongea na nyinyi, Danko, Peshi anaongea na Big Daddy chini ya maji sasa hivi. Hii udaku nilipata wapi? Mumuulize Alochi. Nilienda kwa Alochi moja kwa moja. Nikakuta mama wa watu anachoma chapati na samaki huko Amerika na nyama za kienyeji akichemsha supu. Nikaambia mama, pika taratibu hapa, hakuna kutoroka. Nataka kujua kinachoendelea. Udanyeli lazima tunautafuta kwa gharama. Guys, huku kidogo kidogo huyo mama naye anaongea Kichina. Huyo Aluochi. Peshi, huyo Peshi mwizi, mwizi wa nyege, Peshi, Peshi mwizi wa nyege. Aluochi, ukiongea lugha ongea lugha ambazo zinaeleweka. Nikamwambia funga mdomo, tuna focus hapa. Nataka kujua ni kitu gani kinaendelea. Mbona unanena kwa lugha? Ongea lugha ambazo zinaeleweka. Ndipo nilipogundua Steve Nice. Steve Nice akiwa Steve Nice akiwa na Big Daddy wamejificha kwenye kona fulani hivi. Pesh anamwambia Steve Nice, I swear, mwambie asiweze kunianika. Mwambie Big Daddy asiweze kunianika. Nikasema la haula, kumbe habari ni mwecheche. Hii udanye ni ukweli. Ndio nikapiga tiki kwamba uchi zipo, kipo chimanyoa kipo wazi. Nikapiga tiki. Na baadaye sasa Pesh akaanza kumpigia Steve Nice pembeni akimwambia umeona wewe, umeona? Sababu Big Daddy alimuonyesha Steve Nice namna Pesh anavyopanua mbele na nyuma, namna Pesh amepanua na mavuzi hajanyoa. Nikasema mama yangu, astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi. Sasa Pesh sasa anaanza kumtongoza Steve Nice. Wewe kwa lugha kama hii, kama ni mwanamke unaamini kabisa kuna mwanaume ameona picha zako za uchi. Pesh anamwambia Steve Nice, umeona mastaili deadly deadly? Hayo mambo ni mwecheche. Umeona? Yaani hizo zikitokea mambo ni balaa. Si ilikuwa ni njia ya kumshawishi? Hiyo si ni njia ya kumshawishi Steve Nice pia aje aonje? Kwa nini Pesh amwambie Steve Nice eti hizo style ni deadly deadly? Umeona mkundu nikasema astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi. Hiyo ni njia ya kushawishi. Hawa ni ka special. Alikuwa anamshawishi mpaka Steve Nice akamwambia Pesh, nitakupigia baadaye nikiwa peke yangu. Sitaki kukupigia nikiwa karibu na huyu Big Daddy kwa sababu niliyojionea mambo ni mwecheche. Lazima pia na mimi nionje nikipata nafasi. Munaambiwa Pesh sio mchoyo. Pesh sio mchoyo ni, yani ni kuliko hata kawera. Yani wewe ukimwomba tu anakupa. Pesh sio mchoyo kabisa, eti kwamba ukimwomba atakwambia sitaki. Atakwambia chukua. Chukua. Yani sio mchoyo. Muulize, yani ni zaidi ya kawera inavyosemekana. Tumekuja hapo, tumeshapata taarifa jana, mambo yameshakuwa mwikide mwikide. Big Daddy ndo amepanda hapa. Tunamwambia Pesh, focus. This is too much information, focus. Sasa Pesh, kinachosikitisha, anajaribu kumtishia Big Daddy na kumwambia matusi ya nguoni. Kumbe Big Daddy hajameza dawa zake. Big Daddy ameshakunywa pombe zake, amefukuzwa kwa Steve Nice, anapiga makelele na dawa zake za ukedi hajameza, na hapo ana stress. Niandikie neno stress. Ana stress za huyu Pesh kumpeleka kotini. Ana kesi mbili zinamkabili. Kesi ya kwanza ni Pesh kumpeleka kituo cha polisi na kumweka ndani na issue ikaenda kotini kwa sababu eti alimpiga. Asante kwa jina stress. Tulieni mara moja. Mara moja nifungulie watoi. Kumeendaje? Mnasengenya kitu gani hapo? Mnaongea nini? Najua nyinyi ni wadaku, nikisimama tu kidogo mshaanza kuongea mambo yenu hapa. Before tuendelee sasa, mnaeleza tumefikia wapi? Mlikuwa mnaongea vitu gani? Ah? Mlikuwa mnaongea nini? Lazima tuelewane hapo. Tofauti na hapo tuingie kwenye mudi kidogo sasa. Najua kwa huo muda nimeenda kufungua mlango wa pande huko juu. Mlikuwa mnasengenya pia, mlikuwa mnaniongelea bwana. Sina wajua.
Kesho yatakuzunguka wewe. Ukimtupa mwenzio kwenye kivuli, kesho mwanga utakukosa tena. Ukicheka machozi
Ndivyo ilivyokuwa, mambo yalikuwa mambo ni mengi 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 sana. Kidogo kidogo nashangaa Big Daddy anaamua kusema kwamba ataanika Pesh. Namuuliza utamwanika kivipi? What is going on? Umeamua vipi? Nikasema haiwezekani, lazima nifuatilie mtaratara vizuri. Guys, hii story ilianza kuwa mwecheche, ikaanza kuwa tamu, nikasema twende nalo. Lakini Pesh, kwa nini hujanyoa? Pesh, kwa nini haunyoi? Kwa nini umesababisha tarimbo ya Big Daddy inachanika kutokana na mavuzi marefu? Utafikiri umezaliwa Jamaica. Lakini malipo pia ni hapa hapa duniani. Before tuanze, malipo ni hapa hapa duniani. Kama mwanamke uliwahi kuchukua picha ya mwanamke mwenzako ukaianika kwa mtandao, TikTok wakakufungia akaunti zaidi ya mara mbili kwa sababu ya kuanika watu. Sioni haja, kuna watu wanakuonea huruma hapa. Mimi sikuchukii, naongea reality. Siko upande wa mtu wa aina yoyote. Malipo ni hapa hapa. Karma lazima ifanye kazi. Can you imagine? Pesh ulikuwa wewe ndio kuna mtukana Big Daddy ni cha ukimwi. Ni ukweli ukimwi anayo, yeye mwenyewe hajakataa. Mkimwita ni mlala hoi. Mkimwita ana mbele wala nyuma. Hizo nyege za kulala na mlala hoi ulizipata wapi? Hizo nyege za kwenda kujirekodi na mwanaume ambaye unamuita ni mlala hoi hana mbele wala nyuma ulizipata wapi? Huyo cha ukimwi ambaye ulikuwa unamuita cha ukimwi, hizo nguvu ulizipata wapi ukijua tayari ni mtu ambaye hafai na sio type yako? What change? Kitu gani kili change kwenye maisha yako hapa? Kwa sababu nakumbuka mkimuita Big Daddy ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma, ni mtu ambaye ni mwana ukimwi, hana klasi kwenye maisha yenu. Ni kitu gani kilichange mpaka mkawa na nyinyi kwenye maisha, mkawa naye sasa? So hii inatuonyesha kwamba nyinyi ni wale watu ambao mlikuwa mnaishi, au ni wewe, nazungumzia Pesh sasa. Inaonekana kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa unaishi maisha ya mtu mwingine. Yes. Ulikuwa unaishi maisha ya mtu mwingine ambaye sisemi jina lake. Ulikuwa una projection hiyo kitu. The way mlivyokuwa mkimkanyaga huyo, mbali na kumkanyaga na hapo hapo na kumdhalilisha kutokana na huyo Big Daddy. So mlikuwa mna project, yani una project kitu ambacho kiko ndani mwako. Yani chuki ambayo ulikuwa unamchukia, hamkuwa mnamchukia, sema mlitamani kile alichokuwa nacho. Sasa angalia. Angalia kinachoendelea. Angalia sasa kinachoendelea. At least yule mwingine ilikuwa 1 2 3. Sasa angalia wewe sasa umepanuliwa. Hebu ngoja niangalie vizuri. This is too much information. Ngoja niangalie vitu. Ngoja niangalie.
Yesu na
Imagine
Mimi niko mshtareni Bosskhan. I don't fucking fear anybody.
Wait.
Just do it.
Ni duniani.
Don't sue me.
Jesus.
Defamation is my name. Defamation is my next name. Bosskhan natumia hiyo video kwanza nikimpiga mkono niende kama ni
Kwa nini unakubali kupigwa style dead dead namna hii na mkundu ukiwa wazi? What happened? Big Daddy na wewe, kwa nini unyonye maziwa na maziwa yanamiminika? Kwa nini unyonye manyonyo? Big Daddy, kwa nini unyonye matiti ya wenyewe na yanatoa maziwa? Maziwa ya mtoto unanyonya wewe, why? Guys, amechukua mguu wa Pesh ameukunja ameuweka hapa. Utafikiri ako Hong Kong Chinese. Sasa Big Daddy analeta mdomo na kichwa kubwa, ananyonya maziwa, anayaonja, anayatema chini ya white. Kwa nini Big Daddy pia unakunywa maziwa ya Karina? Pesh, kwa nini hukusubiri maziwa ya Karina yapone kwanza mpaka utoke huko Germany uje mpaka Amerika? Unakosa la kushtakiwa kupeana maziwa ya Karina kuja kumpea Big Daddy. Na hapo hapo katika hiyo style ambayo nimeiona hapo jirani, Big Daddy Matundu ni mawili. Tundu la halali ni kipochi manyoya kinaonekana. Kwa nini utoke upake Blue Band badala ya vitu vile? Mtume. Thank you, thank you, thank you. Makofi yako wapi? Anapaka Blue Band kwa mkundu. Kwa nini upake Blue Band kwa kinywero? Guys, Big Daddy anaingiza kwa kinywero. Si kinywero. Inaingia utafikiri ni kung fu. Ni tarimbo inaingia kwa mkundu wa Peshi namna hii. Huku akinyonywa matiti. Akianyonya anatema maziwa. Akinyonya anatema maziwa. Akinyonya anatema maziwa. Utafikiri ni vita ya Irani na Iraki. Na Peshi hapo hastuki. Miwani imeanguka utafikia na kataroga iko za namna hii. Thank you. Thank you. Mungu abariki. Asanteni sana. Ni nini sasa hiyo? Big Daddy popote ulipo ukamatwe kwa kunyonya maziwa ya mtoto ambayo haijakauka na alitakiwa anyonye mpaka afikishe miaka 2 au mwaka mmoja na nusu. Ushtakiwe popote ulipo. Zile kesi mbili ulizokuwa nazo, ya kwanza ya kumpiga Peshi ambayo pia tunasikia ni uongo au ni ukweli, we don't know. Ya pili ni ya Wambu kumpiga chupa ya kichwa. Ya tatu ni ya maziwa ya mtoi ulionyonya kwenye kifua cha Peshi na ukijua kabisa maziwa ni ya mtoto. Peshi, wanawake wenzako huwa wanachukua wanayakamua wanaweka kwa fridge mdogo mdogo. Sasa unakuja kumkamulia Big Daddy. Sasa ya kushangaza zaidi, Big Daddy anafanya mambo yake, hamwagi umwa na kumwaga kwenye masikio. Hizo ni gani? Hizo ni mambo gani? Peshi, kwa nini unakubali wanakumwagia kwa masikio? Kwa nini? Peshi, kwa nini unakubali unamwagia kwa masikio? Kwa nini unakubali? Ndio maana usikii. Tunakukataza utaaniko, unajifanya kichwa ngumu. Mimi nataka uniletee laoni zangu uliniahidi hapa. Uliniahidi kwa mbele ya watu hapa. Big Daddy akikuanika unaletea laoni ngapi hapa? Nasubiri hizo laoni zilete. Mkundu nimeuona unao mashallah. Mkundu mkubwa. Na sio maneno yangu. Sihusiki na mambo yenu. Ni Big Daddy amekuanika na akasema kwamba eti mkundu wako una mafuta kuliko kipochi manyoya. Wanawake mbona hamjipendi? Mbona hamjipendi? Sio nyinyi wote. Hawa wanawake hawa. Kwani wewe Peshi hujipendi? Ulivyokuwa unamuita Big Daddy ni mwana ukimwi, haukujua kama kuna ukimwi. Na hapo hapo Big Daddy amesema kwamba alikushangaa sana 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 sana. Eti ulivyofika Amerika akakutolea vidonge vyake vya ukimwi, akakuonyesha dawa hizo hapo. Akakwambia uko tayari kuingizwa nani? Kuingizwa kitu. Akakulazimisha avae kondomu ukakataa. Alikuambia wacha avae kondomu kwa sababu unajua hali yake. Peshi ulikataa katu katu. Ulisema unataka nyama kwa nyama. Sasa kama nyama kwa nyama kweli, na unajua kabisa unaidili naye ni mgonjwa, tuna uhakika gani pia wewe mwenyewe kama hauna, labda ulikuwa unamuongeza au labda nakuongeza? Kwa mtu mwenye akili timamu hapa guys, sizungumzii kwamba wenye ukimwi sio binadamu, hapana. Mambo ya stigma ni pembeni, tuko udanyi sasa hivi hapa, tunaongea reality. Ni mtu gani ambaye ana akili timamu utajua kabisa ili ni shimo la moto unaenda na ukakubali kuingia moja kwa moja ikiwa mwenyewe si muhusika? Hata ambao wanakunywa PrEP, kwa mtu kama Big Daddy ambaye alikuwa na kilo 120 amebaki na kilo 60, lazima pia uogope. Lazima uogope jirani, lazima uogope mtu kama Peshi na kama Big Daddy, lazima uogope.
Nakuonyesha audio, hold on. Pesh nilikwambia when Pesh and I started talking, nilimwambia ukweli because I don't mess and lie with my health. Sina pesa za watajiri, but niko na lawyer wa kawaida because I don't benefit from the government. Sina EBT, sina any social worker, sipati anything kuhusu serikali.
Ndio.
Unasikiza?
Nakusikia vizuri tu.
The first thing for you to qualify for a legal attorney in the US, wale the state attorneys lazima ukue uko off government support. Upewe chakula na serikali, ulipie chochote, mimi serikali ilipie anything.
Big Daddy, kwani una mguu mrefu na mfupi? Kwa nini hapa umesimama unamnyonyesha tarimbo huyu Pesh? Naona meno pembeni. Kwani alivua meno before aanze kukunyonya? Na mbona ananyonya haraka? Na mbona unamvuruta nywele kama mbuzi? Kama uliweza kumvua meno, mbona hujamvua miwani? Kwa sababu kadri ninavyoona unavuruta kichwa na nywele, pua na miwani vinagonga hapa juu ya kitovu, hapa juu chini ya mavuzi yako. Kwa nini? Big Daddy? Big Daddy.
Okay, so
Lakini sasa kwenye kamera hapa Big Daddy unakuwa umeng'aa. Lakini hapa live ni kama umetoka Sudani. Kwa yote ambayo yametokea between Pesh na Big Daddy, majirani amkeni, nitoe maoni moja kwa moja bila kukaa upande wa aina yoyote. Wewe Amara, kuja hapa ni kuja. Haujui unachokiongelea, sura imekuparama kama marehemu, unakuja kuandika vitu vya ajabu hapa. Eti edited, vitu tumeonyeshwa live hapa. Amara, marehemu wewe, toka hapa before wa kuandika. Toa picha, weka picha ya colored, usiweke picha black and white. Hizo zinakuwa ni picha za marehemu peke yake. Tafadhali sana. Hiyo profile picha umeweka ni black and white. Na marehemu mama yangu ana picha black and white ambayo ni marehemu. Sasa wewe tutatofautisha vipi sasa? Wewe ukiwa hai weka picha ya colored uonekane duniani. Ukifa ndo tutakuwekea picha ya black and white. Na ndio maana unaongea vitu havieleweki. Tunaanzia kuhusu Big Daddy. Big Daddy kitendo alichokifanya kumwanika mwanamke sio kitendo kizuri. Hatuwezi kuendekeza kumwambia kwamba Big Daddy mkomeshe Pesh alikuwa amezidi. Hapana. Kitendo cha kumwanika kwanza sio kitendo kizuri. Hata ningelimkataza hapa kwangu angelifanya upande mwingine, kwa sababu hata kwangu alitoka akaenda kufanya wapi? Akaenda kufanyia nyumbani kwake kwa platform yake. So kitendo chochote cha kumwaibisha mwanamke ambaye ni mzazi, ambaye ni mama, ambaye ni kila kitu kwenye maisha ya sasa, alikosea. Alikosea sana. But Big Daddy pia alikuwa anajua kwamba hii siku itafika. Watu wa TV nitawablock, mnaletea distraction. TV najua namna isiingie matangazo kwa manina hii. Nikiendelea kuongea ukaleta mambo ya TV upelekwe Shakahola. TV inahusiana vipi na kizungu nachokizungumza hapa? Haujasikia nini instruction? Haujasikia hicho kizungu, wewe unafuatana mambo ya TV peke yake. Olundi. Tunaelewana? Kitendo cha Big Daddy kumwanika mwanamke ni kosa kubwa ambalo lilifanya. Lakini pia upande wa pili, kitendo cha Pesh kuanikwa ni vizuri kwa sababu karma haiziwiliwi. Pesh alianika mwanamke kwa hii TikTok, na si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Na issue ni hiyo hiyo ya uchi. Ikiwa pia ameanikwa paruanja, wembe ni ule ule, hakuna kuoneana huruma. Ni Big Daddy, ni Pesh, wote ni wahamnazo. Akili zao hazifanyi kazi. Wote hawana mbele wala nyuma. Hawaeleweki. Na ikiwa kuwapeleka jela wawekwe ndani wote. Kwa sababu inakuwaje mwanamke anajilipia tiketi kutoka Germany to America kwenda kufata ukimwi ya kwanza, kwenda kurekodiwa na kupanua mkundu? Unawezaje kununua mafuta ya Blue Band? No, kununua Blue Band kutoka Germany Idingodi na ununue hapo hapo mafuta si baby oil kama PDD, uyatoe wapi Germany, upeleke Amerika moja kwa moja, kama huendi kufanya ushetani. Unatoa yogurt Germany. Huyu mwanamke ni kiboko, aki wakamba. Mimi kama Mutiso nimesema inatosha. Anatoa yogurt Germany jirani, anaikimbiza mpaka Amerika masaa 8 mpaka afike hapa Amerika, sio mchezo. Eti yogurt inafunguliwa, Big Daddy anamwagia kwa matako, anaanza kumnyonya. Big Daddy na wewe ni wale wale. Kwani unyonye matako? It's charity. Thank you so much. Barikiwa sana. Kwa nini Big Daddy anyonye matako? Guys, zile yogurt mlikuwa mnasikia, unajua kicho kinafanyika ni kitu gani? Eti Peshi analala kama marehemu, tumbo chini, matiti chini, anaangalia chini namna hii. Sasa kinachofanyika sasa ni Big Daddy, na unaambiwa Peshi anapenda kufanywa massage. Kufanywa massage full of shit. Anafanywa massage, baadaye anaenda kuoga. Akitoka kuoga anamwagiwa ile yogurt mwili mzima. So Big Daddy anaanza kumramba. Anaanza kumramba kuanzia kwenye miguu mpaka chini. Lakini specific Big Daddy anakueleza kwamba yogurt ilikuwa inamwaga kwa matako ya Peshi, kwenye mkundu wa Peshi. Sasa yeye anaifuatafuata. Yeye kazi yake ni kufuatafuata na kumnyonya. So chochote ambacho kinaendelea guys, haya mambo ni mabaya. Inasemekana kwamba Big Daddy hajuti chochote na amesema kwamba anataka mtu yoyote eti mwenye namba ya ndugu wa familia ya Peshi, akiwepo mama yake, baba yake, mjomba yake, anko yake, anataka kumtumia hicho kinembe, huku Peshi anaonekana uso wake akitombwa mkundu, akitombwa na nyumba at the same time. Big Daddy ameofa 20K. Narudia tena, haya mambo ni mazito. Big Daddy amekasirika. Mimi nilijua jana ni pombe, nikasema kwa kuwa ni pombe, labda asubuhi akiamka atajuta. Hajuti chochote, na amesema twende nalo, na anasema yoyote eti mwenye contact au details za familia ya Peshi anataka kutuma kipochi manyoya cha Peshi akidinywa na Big Daddy mbele na nyuma, huku akimkojolea kwenye masikio kwa wazazi wake, kwa ndugu zake. Na amesema atakayempatia hiyo namba eti atamuofa 20K Kenya shillings. Na Big Daddy amesema akifa muda wowote msimulilie. Akitokea tu ghafla bin Vu amekufa msimulilie. Anachowaomba tu, mkitokea kuchanga pesa, mchange pesa mkijua mnachangia watoto wake wawili ambao wako wapi? Wako Kenya. Yeye achomwe moto hapo Amerika, achomwe moto na azikwe Amerika. Lakini pia ukitumia akili ya kuona mbali jirani, Big Daddy ni kama mental health haiko sawa, ni mudhabdhabina baina dhalika, hajali chochote. But hata hivyo tukichunguza, walimprovoke Big Daddy. Alikuwa sio kutoa hizi video. Danko najua uko hapa we na Peshi uko hapa na Sudo, nyinyi mliprovoke Big Daddy kutoa hizo video jana, na Big Daddy amesema sio hizo peke yake. Mimi kama mimi amenipigia simu, alivyonipigia amenionyesha pia Peshi uliwahi kudinyana na Big Daddy akiwa kwenye gari huku anaendesha, unataka kuonyesha tarimbo, na kweli kidogo Big Daddy apate ajali ya kumtoa ya kumpeleka akhera. Majirani ilikuwa kidogo Big Daddy apate ajali huku akinyonga akiendesha gari. Ananyonga huku anaendesha gari, Peshi amepanua namna gani hivi? Kidogo Big Daddy apate ajali, nakwambia Mungu wangu, huyu kidogo nitoe kafara. Nikamwambia kukutoa kafara vipi tena? What is this? Akaambia haiwezekani BK. Imagine huyu mwanamke ana vishawishi. Nikaambia kivipi? Mimi niko kwenye gari nafanya kazi zangu, client hawajapatikana. Ananipiga video amewaka moto, ananionyesha matiti, matiti yanawaka moto, huku kidogo kidogo anataka nimuonyeshe tarimbo. Mimi naye ni nani? Nikatoa tarimbo wa nilivyomuonyesha Alivyoanza kushika matiti na kujitia vidole, nikaona pia nisicheleweshe. Akiwa kwenye gari pakacha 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 pakacha, kidogo apate ajali Big Daddy ya kumtoa katika hii dunia. Na nazidi kumuuliza zaidi, kwa nini umeweka hizi video za kunyonga zote hizi? Akaniambia BK, mimi sikumuomba. Hizi video zote ambazo unaweza kunyonga, Peshi aliniomba turekodi kwa sababu tulikuwa tuna mazoea ya kunyonga mara 7 kwa siku. Ndio ala, kunyonga mara 7 kwa siku. Ati tulikuwa tunanyonga mara 7 kwa siku mpaka kipochi manyoya cha Peshi kika kimekuwa pink red, red pink blue, blue red pink. Haki, yani ni full of hakionekani vizuri sababu anakichapa chapa zaidi. Ndio ile video mliwahi kuona 2 months ago, Peshi alivyoanikwa sasa ameshindwa, yani amechoka kutumia mbele, kumekuwa red blue, akaanza kujitia vidole vya nyuma. Si ile video tulionyeshwa na Big Daddy, akaanza kumnyongesha kinyume nyume, utafikiri ni mchawi, kinyume nyume, si mnakumbuka? Kumbe ndio hiyo video ilipotokea. Peshi amevaa nguo ya red, ameweka simu mbele, yeye iko kinyume nyume akijitia madole hivi. So kuchukua hizo video zote ambazo wamechukua, eti Peshi alimwambia at least ukiwa unanimisi mimi siko, hizi video zitakuwa zinakusaidia. Na kitu kingine ambacho hamjagundua, Peshi hajaumizwa na video kutoka. Peshi anapenda kutrend. Mtu ambaye angeumizwa na kile ambacho kimefanyika, trust me, kama kweli Peshi angekuwa ameumizwa na kile ambacho kinaendelea, asingeambia Steve Nice eti umeona mastaili deadly deadly, ukitaka nitakuonjesha. Steve akamwambia hapana, mimi niko na Benta wangu, we hapana, we baki na Bigi. Nafikiri Steve Nice mwenyewe aliangalia akaona huyu mwanamke aliamua kulala na mtu mwenye ukedi, hata yeye pia inawezekana kana ukedi, manake ukimwi. Alimwambia katika jina, alimkemea kama pepo, akamwambia ana Benta ananitosha. Lakini Peshi na wewe Peshi unavyosema kwamba Big Daddy ahili, hata hili vipi ikiwa wewe mwenyewe ndio unajua wewe ndio umemfikisha huku? Big Daddy anadai kwamba wewe ndio umemtoa bikira ya nyuma na mbele. Eti yeye alikuwa amezoea kula huko mbele, wewe ndio umempeleka nyuma. Mwiti pia alikuwa na mengi ya kuzungumzia kutokana na hichi ambacho kinaendelea.
Aki Pesh Musau, si unyoe. Si unyoe. Kwani ni kunyoa ni shilingi ngapi? Pesh Musau, Big Daddy amekuanika nyoa. Kwani wanawake hamnyoangi huko? Mtu ako na mafuzi mpaka huko kwa mkunduze. Nyoa please. Just shave.
Umesikia? Huyo ni mpasuka macho aka Mwiti. Analalamika, ako very traumatized, kizungu hicho. Labda hujamsikia nikusikilizishe tena. Mwiti anakuambia ako very very traumatized. Hiyo hicho kizungu hicho. Hajalala usiku kucha. Mwiti hajalala jana usiku kucha baada ya kuona Karura Forest ya duniani kabla hajafika ahera. Msikilize vizuri.
Aki Pesh Musau, si unyoe. Si unyoe. Kwani ni kunyoa ni shilingi ngapi? Pesh Musau, Big Daddy amekuanika nyoa. Kwani wanawake hamnyoangi huko? Mtu ako na mafuzi mpaka huko kwa mkunduze. Nyoa please. Just shave. Aki Pesh Musau, si unyoe.
Tunaomba unyoe madamu. Mambo Lecho analia. Sasa mimi ndo daktari. Sasa kinachomuliza ingekuwa na shida na mimi sangenipigia simu. Sasa mimi nifanye nini kama analia? Unajua mko na matatizo hii TikTok. Mshindwe kufocus na udanya ambao unanihusu hapa. Wewe unaniambia ati fulana analia. Mimi najua kinachomuliza. Kwa hiyo mimi like nimekumbuka. Kipenzi cha warembo wote duniani na mimi ndio lawyer wake. So I have to do it something. Okay. Kidogo nimruke lakini nikakumbuka. Kitu nina maneno. Bismillah la yadhuru ilahi.
Naita ashiki. Mimi sipendagi mambo kama haya jamani, mtakuja kututia pressure. What is this? Katikati ya chai drama nyingine inajitokeza from nowhere na kupokea basi apokei. Na anaiona simu yangu. Huyu hapa nimemuinvite. Nimemuinvite apokee pia. Msiniletee mapenzi sasa. Na hii kitu ndo sipendagi, nikiwa kwenye mambo yangu hapa from nowhere aendelee kulia sasa. Sasa nimfanye vipi? Nampigia simu apokei. Na mko-host huyu hapa mimi namuona, anaiangalia anaiacha. Mnataka? Mimi naye kubembelezana siwezagi. Hata mimi nikipata matatizo sipatagi mtu wa kunibembeleza hapa. Kwani wewe angelikuwa na shida angenitafuta, kwani sana najua pa kunipata. Mimi nishawaambia nikiwa kwa live yangu msiniletee taarifa za live nyingine. Huu ndo ubaya wake huu hapa. Nikiwa kwa live yangu usiniambie stories za live nyingine, no matter what. Niambie mwishoni nimemaliza yani. As attention yote niipeleke huko. Ye mwenyewe ndo huyu hapa na muinvite huyu hapa. Hapokei huyu hapa. Ah, ona. Hapokei. Ah, msinipe pressure kwa maneno zenu.
Check it out.
Yoyote ambaye anaandika Recho analia, tafadhali naomba ummute sasa. Moderator nisaidie hiyo kazi.
Oh, this is the remix. Oh, salamu zangu za kwanza azende kwa Mola na mama, za pili Chamgaza umwambie asante sana, za tatu kwa kakangu Asmana Limaki mwana ombi usijali, sijachoka na pambana, hii dunia na mengi yenye raha na matatizo, ogopa mapenzi kwa maana huanga shinikizo. Hii dunia na mengi yenye raha na matatizo, pesa mapenzi ndo huanga chanzo cha vita.
Uwaga chanzo cha vita.
Unajua
Lakini kwa namna mimi nilivyomwangalia mchana, ule unene wake si wa kawaida. Recho Otuoma ni kama ana mimba. Mimi kama profeti nikimwangalia ni kama ana mimba. Recho ameleta hipsi kidogo, katumbo ndio hilo kidogo kwa umbali. Yani Recho amenenepa ghafla, ni kama ana mimba. Nilivyomwangalia leo mchana nikaandika pembeni. So labda leo usiku kabla alale nitume watu wangu wa nguvu waniletea habari kamili. But ni kama Recho Otuoma ako na mimba. Thank you, very important. Tusubiri tutakuja kujua tu.
amini nitashinda, hata wewe unapigwa, ila amini utashinda. Tena na matatizo
Mpaka nirudi kwenye modi ya chai nilipokuwa itachukua muda kidogo. Tofauti na hapo inabidi mnitoe tu zero. Nitoe zero, cheza kama wewe sasa. Nyinyi ndio mmenistopisha, nimefocus na vitu vingine. Mmenitoa kwenye mood, yani strategy ambayo nilikuwa nayo, mmeniondoa. Na ndio maana nikiwa live kwangu sitakagi vitu vya kunirusha, kunitoa kwa live hii kunipeleka live hii hapa. Mniingize kwenye mood.
Muniweke kwenye mood. Haya mambo ni mazito. Muniweke kwenye mood. Wewe unaandika congratulations, mimba iko huko. Congratulations. Hey. Hapo sasa. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu. Mama yangu, mama yangu, mama yangu. We hapo sasa. Makofi tafadhali. Ala. Oi, hapo juu. Hapo juu. Mumeokolewa. Makofi tafadhali. Tulikuwa wapi sasa? Mnielekeze, mudi imerudi sawa. Mtu yoyote ambaye anaandika Rachel Otuoma analia, nimeshasema. Moderator, peleka Shakahola moja kwa moja. Peleka Shakahola. Na mnipigie makofi tafadhali. So, Pesh kwa yote ambayo yamekufika. Napunguza sauti kidogo. Yote ambayo yamekufika. Mimi sikuchukii na simchukii Big Daddy. Mambo yote ambayo yamekufika, you deserve it. Thank you D. Barikiwa sana mzee. You deserve it. Yote ambayo yamekufika yanakufaa kukufika. Hapa hakuna cha femini. Diana. Diana, rudi South Africa. Diana Rose, nimekusikia ukinitaja jina langu. We mwanamke, sijui nikupe mimba. Diana. Sijui nikudinye wewe, nikudinye, nikimaliza kukudinya nikupeleke Telegram. Sababu sikuelewi. Mimi si focus na wewe. Lakini from nowhere unakuja kuniingiza kwenye chai yako. Sijui unataka kutomba kumanya kwa yeye. Kapostunya. Huwezi ukaongea kitu kwa hii internet bila kutaja jina BK. Huwezi. Unashindwa kufocus na Big Daddy. Hao ni kudinya kupitia through wifi alivyosema Mitotos. Usiku ni kufuate ukiwa uchi wa mnyama, umevaa nguo zako za kichawi. Nije nisimamie Rafumuli akikushughulikia. Ulishasema we hauko TikTok Kenya, ukajipeleka South Africa. Nimefika huko akikukanyaga mpaka akisema nyama zimetepeta tepeta kutafini unga wa ngano ambao hujapika maandazi miaka 10 iliyopita. Nikasema wamwache. Na nikakugift na sudo yangu nikiendaga. Nilikugift kumani.